Nataka niwahakikishie ndugu zangu wa Tanzania, kuna watu huwa wanaambiwa subscribe katika channel, alafu huwa wanaishia tu kuangalia wa subscribe. Anaomba sana mjitahidi katika hii channel msubscribe. Kwa wale ambao tutagundua mmeangalia alafu hamja subscribe, tutadiri na ninyi.
Planta Media.
Eti wanaamini kwamba hata hizi hela za korosho watakula. Mimi nawaangalia na wacheki.
Yo, wanasema kutambua kipaji chako ni kipaji pia. Sasa kama wewe unashindwa kutambua kipaji chako, ujue kabisa hauna kipaji. Nimekutana na jamaa fulani hivi ambaye anazungumza kama Rais Magufuli. Ukimtizama sura yake unaweza ukasema ni mtoto wa Rais Magufuli. Akipita njiani akajisema hata yeye mwenyewe kwamba mimi ni mtoto wa Rais Magufuli, huwezi kataa. Napiga naye story mbili tatu kuhusiana na kipaji chake, ameweza kukitambuaje na amekitumiaje kama yeye kijana ambaye anafanya vizuri pia katika masomo yake, yuko UDSM. Bana, mambo vipi?
Salama kabisa.
Bana, nataka nijue kwanza ni ilikuwaje mpaka ukajitambua wewe una uwezo wa kuzungumza sauti kama ya Rais Magufuli.
Ilikuwa siku moja nilikuwa shuleni, tulikuwa tu tunaongea ongea na wenzangu. Sasa nilipoongea kuna mtu mmoja akaniambia, "Ah, wewe bwana, mbona umeongea kama rais wetu?" Nikasema acha wewe bwana. Akaniambia ni kweli kabisa. Basi ndo nilipoanza kukitambua iko kipaji changu na kuanza kukitumia wakati nikiwa form 5.
Unaweza ukaniambia toka umetambua kwamba una uwezo wa kuzungumza kama Rais Magufuli, umeshawahi kutokea kwenye matamasha yoyote labda na kuweza kuonyesha Watanzania kwamba una uwezo wa kufanya kitu fulani?
Ndio niliwahi kutokea kwenye After School Bash 2016 katika Stars Look Likes, na mimi ndio nikatoka mshindi kwa wanaume. Kwa hiyo nilishawahi kushiriki kwenye mashindano.
Sawa, na tunataka kujua ni sauti tu ya Magufuli au kuna sauti zingine ambazo unaweza ukazungumza?
Ziko nyingine, iko hiyo ya Rais Magufuli, iko ya Rais wa Zanzibar, ndugu yangu Dr. Shein, pia anaweza kuongea kama Anna Makinda.
Bana, jamaa anatisha sana, lakini tunataka tusikie kidogo kionjo cha Dr. Shein tuone jamani kweli au anatuongopea. Bana, mtupe kidogo kionjo cha Dr. Shein.
Ndugu zangu wa Zanzibar, naomba tudumishe umoja na mshikamano.
Bana, nadhani unamtizama kupitia YouTube channel yetu ya Planta Media. Tunapiga naye story ili kuweza kujua zaidi hichi hapa kipaji kimeanzia wapi mpaka yeye anakuwa mtu ambaye anaweza akaongea sauti kama ya Rais Magufuli. Sasa mimi nataka kujua una mikakati gani kuhusiana na hii hapa issue ambayo tunajua saizi watu wana trend sana kupitia sauti za watu tofauti tofauti. Wewe una mipango gani kuhusiana na hichi hapa kitu?
Na mimi nataka hii sauti ninayoitumia Rais Magufuli iweze kunifikisha mbali na mimi niweze kufikia mahali pazuri.
Kuna jamaa ambaye anatokea Mbeya anaitwa Baraka, ameweza kutrend sana na sauti ya Rais Magufuli. Labda anataka kujua wewe unakwama wapi mpaka kuna watu ambao wanatoka Mbeya wanaweza kuigiza sauti ya Magufuli na wanakuja Dar es Salaam hapa. Mnakwama wapi watu ambao mnaigiza sauti?
Unajua kuna wakati mwingine unapotaka kufanya, kuna watu wengine wanakuwa waoga, wanasema wewe unataka kumuigiza rais. Ujue rais ni mfumo mkubwa sana. Kwa vitu kama hivyo pia vinaweza kufika vinatukwamisha sana.
Umemsikia Baraka akizungumza kama rais?
Ndio nimemsikia.
Unafikiri ni kitu gani ambacho kinaweza kukutofautisha wewe na Baraka?
Kitu kinachoweza kunitofautisha mimi na Baraka, kwanza kabisa mimi nina uwezo wa kuongea zaidi kama Rais Magufuli. Na alafu pia yani nina muonekano kama Rais Magufuli kwa sura yangu.
Hauhitaji kupaka paka zile kama anazopaka yeye.
Hapana, zile sizihitaji kabisa. Yani tu ninapokuwepo ni sehemu nyingi huwa nakwenda, mtu mwingine ananiambia, wewe bwana ni mtoto wa mheshimiwa. Naambia hapana, sio mimi.
Bana, nataka nikupe dakika kadhaa kidogo uweze kutupa angalau speech fupi ambayo Watanzania wanaweza wakapata ile ladha kabisa wakasema huyu jamaa kweli anamzidi yule wa Mbeya.
Mnapenda labda ningeongelea kuhusu kitu gani?
Chochote kile ambacho wewe unaweza ukakizungumzia.
Labda nipende kusema naipongeza sana Planta Media. Planta Media ni media nzuri sana kwa sababu inajaribu kufumbua vipaji vya watu. Unajua kwa mfano isingekuwa Planta Media mimi pengine nisingeamua kuendelea na hiki kipaji changu. Lakini kwa sababu ya Planta Media nimeweza kipaji changu kinaweza kugundulika kwa sasa na watu wataweza kukiona na wataweza kukifahamu vizuri na watafurahia kipaji changu.
Kwa hiyo napenda sana kuipongeza Planta Media, na naomba pia media nyingine ziweze kuwa zinawasaidia watu, sio wanasubiri mpaka mtu labda ameshakuwa maarufu ndio wanaanza kumtafuta.
Kuna kakicheko aga anacheka Magufuli, unakajua? Bana, hebu kaunganishe yako kwenye maneno. Mimi nataka nisikie ile ladha kabisa.
Eti wanaamini kwamba hata hizi hela za korosho watakula. Mimi nawaangalia na wacheki.
Planta Media.